Kwa nini wiki takatifu inaitwa takatifu? Au kwa nini linaitwa Juma Kuu? Kwani hayo mengine sio majuma matakatifu? Au hayo mengine sio majuma makuu? Kwa nini hili tu liitwe takatifu au liitwe Juma Kuu? Linaitwa Juma Kuu au Juma Takatifu kwa sababu ya matendo makuu yaliyotendeka katika lile juma. Ni juma linalobeba au linaweka msingi wa imani yetu. Katika Juma Takatifu tunaona haya matendo makuu yaliyotendeka. Kristo aliingia Yerusalemu kwa shangwe na akashangiliwa na Wayahudi wote. Kwa hiyo ni tendo kuu kabisa lililotendeka katika maisha ya Yesu. Lakini katika hilo juma kuu tunaona Yesu alisalitiwa na Yuda, ndipo akatolewa na kukamatwa. Kwa hiyo ni tendo kuu la usaliti ambalo kwalo leo historia yetu ya wokovu inalitaja hadi leo. Kwa hiyo ni tendo kubwa ambalo tunalitaja. Lakini vile vile siku ya Alhamisi Kuu Kristo aliweka amri ya mapendo. Ni amri inayobadilisha ile amri ya zamani ambayo ilikuwa inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini Yesu sasa anaongezea, pamoja na kujipenda wewe mwenyewe, lakini anasema amri mpya na wapeni mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na Kristo ametupendaje? Ametupenda upeo kiasi cha kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Ndio maana Kristo anaongezea, hakuna amri iliyo kuu kuliko hii ya mtu kuyatoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo ni tendo kuu, ni amri kuu ambayo mpaka leo tunapaswa kuishi. Lakini vile vile Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu ya mwili na damu yake ambayo tunaiadhimisha hadi leo. Ni tendo kuu la wokovu wetu ambalo linabaki hadi leo. Lakini vile vile Kristo aliweka sakramenti ya daraja takatifu la ukuhani, ambapo aliwapa makuhani uwezo wa kugeuza mkate kuwa mwili wake, na aliwapa uwezo wa kugeuza divai kuwa damu yake ambayo ndiyo Ekaristi. Kwa hiyo hayo ni mambo makuu ambayo yametendeka. Lakini vile vile Ijumaa Kuu Kristo ndipo alipojitoa na akafa kwa ajili yetu, na katika Jumamosi tutashuhudia sasa kufufuka kwake. Kwa hiyo ni kuu kwa sababu hayo mambo makuu yote yametendeka katika hili Juma Kuu. Mungu awabariki sana.
Dondoo hii imeletwa kwako na Padre Clement Kihiyo, Katibu Mtendaji Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.